Usiogope hofu, maana hofu itakufanya uwe na hofu. Naenda kamera, kumbe inaendelea kuchukua miguu yangu. Nilishasahau nilikuwa nachukua video. Sasa nilipoangalia gari imejaa watu waliokufa. Yule akaniambia nipe kamera. Nikampa. Hapo nishaanza kupiga picha sasa. Sijaoa bado. Sina mtoto. Jela na yenyewe ikoje? Ikaja kwenye kichwa. Nikasema wewe, leo ni leo. Usidia akaangalia akasema okay. Sawa. Tutakutana hapo Butiama. Kumbe hakuona chochote, sijui ilikuwaje. Hakuona chochote. Ila akasema tutakutana hapo wapi? Butiama. Nani wa kwanza kurudi kwenye gari? Unafikiri wewe ni nani? Butiama. Basi tukaingia kwenye gari. Tulipofika Butiama, gari imeisha mafuta. Inabidi iingie sheli. Sikia sasa. Hofu inavyoweza kuhamishwa kwa watu wote wa majirani. Badala ya kuweka mafuta gari diesel, akaweka petroli. Sasa wale wanaojua magari wanaweza kanielewa ninachokisema. Haijawahi tokea gari lenye mafuta mazito na mafuta mepesi kukubaliana. Ikajazwa ni boom, maana tunatakiwa twende Busegwe. Ilipojazwa hamna yoyote aliyeshutuka. Gari ikatembea kama hapa na hapo tu mahali fulani moshi, alafu ikazima. Sasa driver anauliza tu, yaani ilipozima, kwani uliweka mafuta gani? Ah, diesel. Petroli. Petroli. Yaani konda anaulizwa, kwani petroli. Yaani kwani wakati unaweka hukukumbuka? Ila sasa hivi ndio akili inasema, ngoja nikwambie, kwa sababu hofu nilihamisha ndani ya gari lote. Kila mtu anasema Butia. Wakati fulani hofu inaweza ikatuingia alafu ikatufanya tusiendelee mbele. Ngoja nikwambie jioni ya leo, kadri hofu inapokabili, kamata mwamba. Halo, kamata mwamba. Halo, kamata mwamba. Mwamba we imara, wako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Sikiliza, wakati hofu inakukabili, kamata nini nimesema? Halo, kamata nini nimesema? Kamata nini nimesema? Nataka nikupe kitu cha ajabu sasa tunapofunga hili somo jioni ya leo, maana time na hiyo inakwenda. Tutaimba baba. Tutaimba baba. Yuko samaki mmoja mashuhuri anaitwa salmon fish. Salmon. Salmon ni samaki anayeishi baharini na ziwani. Ndiye samaki mmoja tu anaweza akaishi kwenye maji chumvi na maji nini? Baridi. Akiwa mdogo anaishi, anazaliwa kwenye maji ya baridi. Haya ni maji ya ziwa. Kwa hiyo akizaliwa, mama yake na baba yake wanamchukua, wanamuondoa kwenye maji ya baridi, wanampeleka kwenye maji ya chumvi. Ataishi maisha yake yote ya utoto na ujana mpaka atakapohisi kwamba sasa nimekuwa mtu mzima, anaamua arudi kuendeleza kizazi chake wapi? Ziwani. Sasa nisikize vizuri ninachokisema hapa. Naomba nisikize vizuri hapa. Anapo make decision au anapofanya sasa nataka kurudi ziwani, Anatengeneza mishipa mikuu miwili, moja mweupe na mwingine mwekundu. Ya nini hii? Mweupe utamsaidia kutembea kinyume na mkondo. Halo, mkondo si unajulikana? Halo, mnanielewa ninachosema? Maji yanaenda hivi, ila wewe unageuka hivi. Mkondo maili au kilomita 1800 ni sawa na kutoka hapa na Kigoma, kinyume na mkondo. Tuko wote hapa? Halo, tuko wote hapa? Mwekundu utamsaidia akifika kwenye maporomoko aweze kuruka futi 12 juu, maana juu ya hapo poromoko kuna binadamu na dubu huwala sana. Kwa hiyo atatumia ule mshipa kusukuma tu futi 12. Kwa hiyo akitua amemkwepa predator, anaendelea na safari ili aende akaendeleze kizazi chake. Wacha niwaambie waumini jioni ya leo, ni lazima tusafiri kinyume na mkondo. Halo, mnanielewa hapo? Halo, mnanielewa vizuri? Lakini ni lazima tukubali kugeuka. Wakati dunia inaenda hivi, sisi tuende hivi na Yesu wetu. Halo, halo, halo. Na ngoja nikwambie, ili uishinde hii dunia ni lazima hivi vitu viwili utembee navyo. Moja, maombi ya dhati. Narudia, ili ukabiliane na huu ulimwengu, maombi yasiwe ya kubipu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, soma maandiko matakatifu. Hizi tabia mbili ni za wanaongoja Bwana Yesu. Halo, narudia tena jioni ya leo, kama utasahau yote, shika kwenye mwamba kwa maombi na kwa kusoma nini, na kwa kusoma nini, na kwa kusoma nini. Leo jioni ya leo kuna watu watakuwa wanarejea kwa Yesu. Jioni ya leo nataka niwaingize kwenye sala sasa ya muda huu uliosalia. Kama nitaweza tasoma mafungu haya kwa haraka kadri inavyowezekana, na ikiwa itakuwa ni ombi lako, wewe utaitikia amina. Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati 28 fungu lile la kwanza au la pili. Na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa nyama wako na mifugo, na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atafanya adui zako wainuke juu yako na kupigwa mbele yako. Watakotokea njia moja, lakini watakimbia mbele njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote atakayotia mkono wako, naye atabarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe katikati uwe taifa takatifu kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea tembea katika njia zake. Na mataifa yote, yaani watu wanaokuzunguka, watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa nyama wako, mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi ya Bwana aliyokupatia baba zako, kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubariki kazi yake yote ya mkono wako.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala si chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Tukapeleka fungu jingine tena la baraka jioni ya leo, kisha baada ya hapo tutakuwa tukienda kwenye maombi ya pamoja. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 fungu la 14, 23:14 inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisicho safi akageuka na akakuacha.
Amina. Amina.
Fungu ni gumu sana. Nyakati, Kumbukumbu amini Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati 16, Mambo ya Nyakati 16, fungu lile la 9. Mambo ya Nyakati 16 fungu la 9. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umtende no. Kwa maana macho ya Bwana yatakimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili yao waliokamilika moyo na kumwelekea kwake. Tarudi na wewe kukimbia katika sura ya kitabu cha Zaburi sura ile ya 18. Naomba nisome maneno machache tena hapo jioni hii ya leo. 18 fungu lile la 27. Maana wewe atawaokoa watu wanaonewa, huyu ni Mungu, na macho ya kiburi utayafadhili. Maana kwa msaada wako nafuatiwa jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mungu ndiye njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Huyo Mungu ameniokoa na mashindano ya watu, amenifanya niwe kichwa cha mataifa. Watu wasiojua watanitumikia mimi. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Yeye ataniponya na adui zangu, nao ataniinua juu ya walioinuka, na kuniponya na mtu jeuri. Bwana ajibu wakati wa dhiki yako, akupelekee msaada toka patakatifu pake, na kukutegemeza katika Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote, na akushangilize wokovu wake kwa jina la Mungu. Sasa najua ya kuwa Bwana atamuokoa masihi wake. Hawa watataja magari na hawa watataja farasi, lakini bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tutainuka na kusimama.
Amina.
Uliokumbuka haja ya moyo wangu na kunijibu. Fadhili zako ziwe nyingi juu yangu, na nihifadhi katika mawa zako. Halo, hili ni ombi kwako na liwe ombi lako kwako pia. Oh, uponye wanaougua, waponde wanaotukimbiza, ushibishe wema wetu juu ya maisha yetu.
Amina.
Tasoma fungu nyingine, maana haya ni mafungu ndio yasoma kadhaa kama wakati nikiwa naomba ombi hilo. Waweza kusimama sasa, usogee na kuenda kuomba hili ombi la mwisho, kisha tutakuwa na maombi hapa ya dhati ya wachungaji jioni ya leo. Mahali kote uliko waweza kusogea. Kama uko mahali fulani na kuomba usogee tu, sogea sogea. Tutaitumia hii sehemu ya kati kama sehemu ya maombi hapa. Wewe sogea tu, sogea sogea sogea. Tutaitumia hii sehemu ya katikati kama sehemu ya ombi letu. Haya yote yakampata mfalme Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, Mji huu sio Babeli mkubwa nilioujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, Ee mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza, akafukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliokuwa na maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za nge. Nisikilize vizuri. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele. Kuna mtu ananielewa hapa? Na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi, na watu wote wanakao duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atokavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake wala kumuuliza, unafanya nini wewe? Fungu la 36. Basi wakati huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Fungu la 37 namaliza. Basi mimi Nebukadneza namhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwafadhili.
Amen.
Mwisho wa kunukuu. Jioni ya leo nataka nikumbushe mambo mawili makubwa. Usimsahau Mungu.
Amen.
Usimsahau Mungu.
Amen.
Katika mafanikio yako usimsahau Mungu.
Amen.
Yeye ndiye anayewanyanyua watu, yeye ndiye anayewashusha watu. Katika mgogoro wote unaopitia, yeye huona, atakufadhili. Atakufadhili. Kuna watu waliobeba mzigo na maradhi na magonjwa, jioni ya leo yatashushwa. Amini, amini, amini. Lakini kuna watu wamekuja na ishu zao ngumu tu ambazo inawezekana ziliwekwa kwenye box. Mchungaji, hapa kazi ya kuomba leo, tuchukue ile box, hata kama halina adabu, lakini tulichukue. Kwa kweli halina adabu. Zile hela tulizochangisha leo